Kwa hiyo nikiwa kama ofisa lazima niweze hapana, hizi sio za kuliwa. Amna, hizi chips hazifai hata
Tumanina.
nani blaza, naomba nisamehe, naomba hapana.
Wewe unanijua mimi?
Hapana kaka, hapana kaka, hapana.
Unanijua? Eh?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Namuua ligani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kama unavyoweza kushuhudia, nimeshaweza kuwasili mtaa huu na wananchi wamenipokea vizuri. Umeona wafanyabiashara kama wamesema kwamba niweze kugombea udiwani ili kusudi hayo makava wanakochukua kule wachukue kwa 500 500 ili kusudi wauze bei nafuu kidogo. Umeona bana, na bwana mkubwa pale amecheka. Umeona yule bwana amecheka na shati ile alovaa lile la wizi, lile shati la wizi, na huko alikotoka kuna binti mmoja mwanafunzi ametoka kumfyonza, amemfyonza yule bwana, ana ufyonzaji mbaya sana na anafyonza mpaka mtu anaweza kufa. Umeona hata raia hao wanapita dada za saizi. Raia amechekelea, wamefurahi kabisa, wamefurahishwa na mimi kuweza kuwasili mtaa huu kwa sababu nimeahidi ya kwamba wakinigombea ubalozi wa mtaa huu ninaweza nikaleta mabadiliko, na watu wamechekelea kwa sababu nimeweza kupendeza. Umeona hata kiatu nilichokulambia hicho hapo, hata suti niliyoinava hapa imeweza kukaa vizuri. Na leo bana mtazamaji, nimekuja kumfata Komando Madafu. Nimelisikia yupo maeneo haya. Sasa leo simuogopi, nimesikia anafinya watu huko. Sasa leo na yeye zamu yake kufinywa, ninaenda ninamkamata, ninamchapa kichapo cha mbwa mwizi, alafu baada ya hapo nampeleka polisi, namkata kwanza kidole. Kwa nini anajifanya mbabe na kwa nini anasumbua watu? Leo naenda kumkata kidole, alafu baada ya hapo naweza nikampa maumivu makali sana. Umeona bwana mkubwa naye amefurahika, amefurahika bwana. Vipi hali? Salama. Umeona mwananchi huyo amefurahika kabisa, amesema amefurahishwa na mimi kuweza kugombea nafasi ya uwenyekiti mtaa huu kwa sababu amesema nyumbani kwake pale kuna mapaka yanasumbua usiku, yanalia kama bundi. Sasa amefurahika bwana mkubwa, mapaka hayo yanalia kama bundi tena.
Acha ujinga bwana. Sasa mapaka nalia wapi mwanangu?
Umeona amesema ya kwamba amefurahishwa kwanza kuniona hapa eneo hili na ilikuwa kama bahati, amefurahi. Zungumza lolote, mimi unanifahamu? Zungumza lolote kwa wananchi hapo.
Vipi yani? Sijaelewa yani.
Uko salama?
Fresh.
Tuma salamu hapo.
Salamu vipi yani? Mbona sielewi mwanangu?
Salamu, salamu. Umeona amesema anawasalimia ndugu zake wote ambao mnamwangalia hapo, na amesema yeye yuko huku, yupo ni wapi hapa?
Mbagala.
Amesema yuko Mbagala hapa, na amesema kwamba nauli yake amelia kacholi, nauli amelia kacholi, anaomba mtumie nauli. Amepotea, unaona kule anakoenda anaomba msaada, anaomba msaada kwa sababu nauli ile amelia kacholi. Sasa umeona bwana mkubwa huyo naye ana miwani, amenitisha mimi, anamtisha ofisa kwamba amesema ataweza anifyonze. Sasa umeona sasa na yeye amefurahishwa. Na nikuibie tu siri, huyu mtazamaji huyu ana utaalamu fulani, ana modi pikipiki inakuwa inatumia maji ya bombani. Sasa ni kwa nini una modi pikipiki inakuwa inatumia maji ya dukani alafu baada ya kutumia mafuta?
Sababu mafuta yamepanda bei.
Ndio maana una modi kwa itumie maji.
Eh, ndio.
Umeona mtazamaji, amesema ya kwamba hii pikipiki haina kazi nyingine zaidi ya kusombea maboga Mkulanga huko. Anasomba maboga Mkulanga, anakuja kuyauza huku mjini. Soko la maboga likoje likoje?
Soko la maboga sasa hivi maboga yako juu sana.
Umeona amesema kwamba sasa hivi mabinti wa kuwafyonza wamekuwa hadimu kweli kweli, kwa sababu yeye hawezi kulala bila kufyonza na anafyonza kweli kweli. Na binti ukijichanganya kwa huyu bwana anaweza akakufyonza mpaka ukapoteza uhai. Na mpaka sasa hivi umefyonza watu wangapi wamepoteza maisha?
Mimi sijafyonza mtu yoyote. Mimi na mke wangu shehe.
Umeona amesema hajaoa, sasa amemkataa mke wake tayari, amesema hajaoa. Sasa wewe kweli hujaoa kweli?
Eh, sijaoa, sina mke wala sina mtoto. Na mtoto mmoja.
Umeona amesema kwamba kwa ugonjwa alionao anadhani akioa inaweza ikawa changamoto kwa sababu ameshawaua mabinti kama watatu hivi sasa.
Sijaoa, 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 sijaoa.
Umeona amesema ni gono bana, kumbe ni gono, maskini ya Mungu, ni gono, kumbe gono linamsumbua bana mkubwa. Umeona hata anapotembea amelewa, umeona amelewa tayari. Sasa vijamii hii ya vijana wana mchongo mdogo katika umeona sasa amefurahika, amefurahika. Sasa nikuibia tu siri, ninaenda moja kwa moja kwa uchangamfu kabisa, nikiwa kama ofisa ninatembea kwa uchangamfu kabisa na nimefurahika, nimefurahika na watu wengi wamefurahika. Umeona hata bwana mkubwa ameenjoy. Bwana vipi hali?
Umeona amefurahi, amesema kwamba nikiwa waziri wa afya niweze kumchoma sindano kwa ajili ya kuweka kinga wa mbu nyumbani kwake, kwa sababu umeona maafisa wa hapa na wenyewe wamekaa hapa, na nikuibie tu siri mtazamaji, natamani nao ni ongee nao, sio vizuri kupita bila kuwasalimia. Kaka, habari sasa hizi?
Wewe, kwa nini unatupiga picha bila kutuambia? Kwa nini unapiga picha bila kutuambia? Kwa nini?
Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua Baba.
Anajiita komando, hamna kitu. Na hapa nilipo naingia kwa uchangamfu wote uliochangamka, na kilichopo hapa kinachoendelea mtazamaji, kama uelewi chochote, huyu ndo yule bwana anasema yeye ni komando na hana ukomando wote. Komando unakula chips kweli kabisa. Umeona hata huyu bwana mkubwa amevaa t-shirt jeupe la msaada, hilo t-shirt logo ina print ya msaada. Kwa nini mnakula chips na hizi chips kwa nini zimethibitishwa?
Bwana, hebu achana mimi babu, vipi?
Umeona sasa amechekelea, amesema kwamba ni njaa kali ambayo imeweza kuwafanya wale chipsi, na hizi chipsi wamekopa, na nikuibie tu siri, na mimi nikiwa kama bwana afisa lazima niziangalie zina kiwango au hazina kiwango, na moja kwa moja zinaenda kukaguliwa. Na nikuibie tu siri, naenda kuyaangalia kwanza maji haya. Mimi siombi, niombe mimi kama nani, na siwezi kuomba kila kitu naweza Maji yenyewe hovyo hovyo, sijui maji gani wameyatoa kwao, wanajifanya blandi, hamna blandi yoyote. Na hapa walipo naangalia chips zenyewe hizi. Chips zenyewe hovyo hovyo. Ehe, umeona? Wewe unajificha nini? Weka kofia hapa, umeona? Nataka kujificha, angalia hata Chips hizi. Hizi chips wamezidisha chumvi ili ziwe nyingi. Hawana hela ya kulipa, wamezidisha chumvi ili ziwe nyingi. Sasa mimi siwezi kukubaliana nalo na lazima niweze kuzidokoa dokoa ili kusudi niangalie kama ziko namna gani. Au huna lolote wewe, hata uniangalie huna lolote na sikuogopi kwa lolote. Na hapa niko live na ukinichezea na kukata kidole, alafu na nakupiga kipigo kikali sana. Anajifanya ya huyu. Vitu kama hivyo. Tips kumbe nani anajifanya komando, hana lolote. Mimi nikiwa nimechangamka sasa hizi chips naenda kuzipima zikoje zikoje. Kama ni mbovu basi naweza kuzimwaga au zinakuwa chini ya ulinzi. Sasa naenda kuzipima niangalie. Hizi chips hazitakiwi kuliwa kwa sababu wamenunua na masaa 4 wanazidokoa taratibu taratibu. Kwa hiyo nikiwa kama officer lazima niweze hapana, hizi sio za kuliwa. Hamna, hizi chips hazifai hata
Tumanina.
nani blaza, naomba nisamehe, naomba hapana.
Vi wewe unanijua mimi?
Hapana kaka, hapana kaka.
Unanijua? Eh?
Hapana, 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 hapana kaka, hapana, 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 hapana kaka.
Hem, twende, twende.
Sasa kaka, vitu vya kuongea kaka, vitu vya kuongea kaka, unaanza kumkunja mwenzako. Vitu vya kuongea hivi kaka, unaanza kumkunja.
Pita hapa twende. Pita hapa twende.
Sasa vitu vya kuongea hivi unaanza kumkunja mwenzako kaka.
Kwani wewe umetumwa?
Sasa Hamna kaka.
Umetumwa? Umetumwa?
Hamna.
Napigwaga huyu.
Hamna kaka.
Ah, ndo maana anapigwaga.
Wewe umetokea wapi?
Mimi
Ndo maana anapigwaga, yaani kuja kushuti sehemu bila taarifa.
hamna.
Wewe umetumwa?
Kaka,
Kaa chini. Kaa chini.
vitu vya kawaida kaka, vitu vya kawaida kaka. Tulikuwa tunaongea vitu vya kawaida kaka.
Wewe unaona kila sehemu ya kuingia? Unaona kila sehemu ya kuingia?
Hamna.
Si mmetoka kupigwa kule nyie?
Hamna. Tumetoka vitu vya kawaida.
Mmekuja na huku.
Mimi nilikuwa
Umesema wewe ni afisa, unatoka kitengo gani?
mimi nimetokea tu mtaani huko ni mimi najitoleaga tu kaka.
Mwambie tutambuane.
Tutambuane. Wewe ni nani?
Mimi waga najitolea tu, mimi ni afisa.
Afisa nini? Unatoka kwenye kitengo gani?
Afisa nani afisa waga najitolea tu. Kwa nini? Kwa nani? Afisa si afisa tu, unaweza kuwa afisa elimu, unaweza kuwa afisa bwana afya wa mazingira.
Sasa kwa nini hujaja kistaarabu?
Nimekuja tu kwa ajili
Ulishindwa kuja kutafuta content yako au ndo mnaona mnatafuta kutrend mjini kwa style hizi?
nimekuja. Nimekuja tu hapa, lengo mimi mwandishi wa habari kaka. Mimi ni mwandishi wa habari, nimekuja ili niongee naye tu kistaarabu kaka.
Wewe mwandishi wa habari gani unakuja hivyo? Mwandishi wa habari anakuwa hivi, hivi, anakuwa hivi. Eh?
Amna
Au unaleta dharau?
Unanyoa
nilikunywa wanzuki kwa kwetu kule Kigoma, nilikunywa wanzuki kaka. Wanzuki ndio umenichanganya kaka. Mimi ni mwandishi wa habari haki ya Mungu tena nakwambia.
Unamsikia anasema mtu wa Kigoma. Wewe mtu wa Kigoma wewe? Wapi?
Kigoma pale, Kigoma mjini pale pale tu center pale.
Umeona
wewe atakuwa wa Burundi.
Kaka mimi mwandishi wa kawaida tu kaka, naomba nisamee.
tuondoke naye huyu.
Hamna kaka, hamna kaka, hamna kaka, vitu vya kawaida kaka.
Tuondoke naye.
Mimi ni mwandishi wa nimekuja mimi na kameramani.
Tuondoke naye kweli. Umekuja na nani maeneo haya? Umekuja na nani? Wenzao wanashutiaga mbali, mnakaaga mbali, wenzao wanaoshuti wako wapi?
Wamefichama.
Wako wapi? Simama juu. Huyu tuondoke naye.
Wamefichama. Hamna kaka.
Tuondoke naye huyu kwenye chuma huyu unakaa mbele tunampakata katikati.
Hamna kaka.
Ngoja tumsamehe.
Wewe unamfahamu, ushawahi kumuona sehemu?
Mimi namuonaga ndio maana nikataka nije niongee.
Ulimuona wapi?
Nilimuona tu mtandaoni kaka, nilimuona ndo
Ulimuona mtandaoni. Anafanya nini?
Mara mwisho kumuona umemuona yuko na nani?
Anataka kupambana tarehe ngapi sijui hapa, na kuna mtu
Kabla ya pambano ulimuona wapi?
nilimuona mtandaoni anafinya, Yuko na watu tu nilimuona, ndio maana nikasema nije nimuoje kaka.
Mtandaoni yuko na nani?
Kweli kabisa naongea vizuri.
Sawa sawa. Hebu malizana naye huyu.
Nani bwana mkubwa?
Tuheshimiane. Yaani huyu inabidi tuondoke naye, mimi nakwambia hizi dharau.
Sawa, naongea tu vizuri.
Hebu angalia mzozi kamwaga pale.
Naongea naye vizuri.
Na mimi nilikuwa naona vurugu zinatokea huko.
Naongea naye vizuri tu.
Achana naye tu.
Naongea vizuri tu.
Achana naye tu mjinga huyo.
Naongea tu vizuri. Nilikunywa wanzu kikaka. Sasa hivi naongea tu vizuri kaka.
Achana naye tu. Hana lolote.
Haya, ongea, mimi siwezi kuongea tena hapa na kusikiliza.
Bwana kaka, naona mapambano yanaendelea, lakini unapiga kweli kweli. Kwa nini unapiga kama hivyo? Watu wanasema wewe ni afisa. Kweli ni afisa?
Kwanza hiyo haihusiani. Hapo mimi sio afisa, mimi ni muuza madafu.
Lakini watu wanakufananisha wewe na wanasema kwa nini unajiita komando? Yaani kwa nini unajiita komando? Imekaje kaje mpaka wewe kujiita komando?
Kwani si maamuzi tu. Hata kama wewe ulivyoamua kujiita afisa, wewe una afisa gani hapo?
Hilo ni jina. Mimi sina afisa. Kweli kabisa. Lakini okay, kwa komando ni jina tu ambalo wewe mwenyewe umeamua kujiita.
Ila mimi ukija bila gadi ndo kama hivyo, lazima nigawe idadi kwa wastani.
Na huyu alitakiwa afanywe hicho kitu leo.
Hamna. Da, aisee, hongera sana na tunaona una trend sana katika mitandao ya kijamii na tunaona hivi karibuni una pambano. Je, na tumeona baada ya kutrend kwenye mitandao ya kijamii ndio umekuja kutangaza kwamba unaingia kwenye ngumi. Je, hili jambo ulikuwa kwenye ngumi kabla ya kutrend au umeingia baada ya kutrend kuonekana unaenda kuuza madafu Ikulu?
Mimi ngumi tangu kitambo. Yaani mimi ngumi tangu kitambo, yani ukijichanganya lazima nigawe idadi kwa wastani.
Aha.
Yaani kwa sababu sasa hivi ndo mnamjua, ndo maana mnamuona kwamba yuko hivi. Huyu anapigana muda, lakini watu walikuwa hawamjui kwa sababu sio maarufu. Kapata umaarufu, anaonyesha alichokuwa nacho.
Aha, sawa sawa. Na mara ya kwanza tumeona interview zako ulisema unatamani mtu akusapoti au akushike mkono ufikie ndoto zako. Je, ulishapata mtu ambaye amewekeza mzigo kwa ajili ya kukusapoti ili ukaweza kufika sehemu kwenye ngumi ambao au kwenye lengo lako?
Hapana, japokuwa nimepata management kama hivi, nipo na meneja wangu hapo.
Ndio.
Na nimefanikiwa kupata bahati ya kucheza kwenye Dar Boxing Derby kwenye tarehe 29 mwezi huu. Kwa mambo yatakuwa mazuri tu siku hiyo.
Na dabi tarehe 29 mwezi huu. Na itakuwa ni wapi?
Itakuwa ni viwanja vya Posta Kijitonyama.
Na utapambana na bondia gani?
Anaitwa Fred mtoto wa Manzese hapo.
Mtoto wa Manzese. Na kwa vile ulivyomuona, je, tunaweza tukatoboa kwenye huo mpambano?
Mapema tu.
Pigwa vizuri.
Anapigwa vizuri tu.
Mapema tu, dakika ya kwanza hata raundi ya toboi.
Akija bila gadi.
Akija bila gadi lazima nigawe idadi kwa wastani.
Aha. Na je, kwa madafu nje ya kuuza madafu una shughuli gani nyingine unayojihusisha nayo?
Mi labda boda boda.
Boda boda.
Na pikipiki yangu hiyo hapo.
Okay.
Ndio hiyo hapo.
Na tunaona je, hii bodaboda wakati unapata interview ya kwanza kabisa ulikuwa na baiskeli na tumepata taarifa kwamba sasa hivi unauzia madafu bodaboda pikipiki. Je, pikipiki uliipata kabla ya kuenda kuuza madafu Ikulu au uliipata baada ya kwenda kuuza madafu Ikulu?
Baada ya kuenda Ikulu.
Na je, hiyo biashara ya madafu ndio ilikufanya wewe ukanunua pikipiki? Yaani biashara ya madafu ilikufanya mpaka ukanunua pikipiki?
Yeah.
Na tunajua wauza madafu tunajua na kipato chao tunakifahamu kwamba kipato ni cha kawaida sana. Je, ilikuwa ni kuna pesa ambazo zilikuwa unawekeza tangu zamani au baada ya ile dili kwenda kuuza madafu Ikulu ulipata mtonyo mwingi sana ambao ukakufanya ununue pikipiki?
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa najiwekeza hapo, pia baada ya kwenda pale kuna hela kidogo ambayo tulipewa ili kujiendeleza kwenye biashara, ndio nikaongezea na hela niliyokuwa nayo ndio nikachukua pikipiki.
Sawa. Nadhani bila shaka mimi unanifahamu na content zangu unazifahamu. Mara nyingi sana nimesimamia katika kuelimisha jamii na kutoa burudani, na namna ya kutoa elimu kwa upande wangu imekuwa tofauti na watu wengi sana wanajiuliza kwamba huyu jamaa labda atakuwa
Mbona umekuja kwanza, umekuja yani mimi mwenyewe sijajua yani kama unataka kufanya interview. Umekuja yani kama kuna vita ndugu yangu.
ni kweli, na ndio maana watu wengi wanashindwa kunielewa, lakini content ninazozitengeneza ni kama nasumbua watu, lakini ukijaribu kuangalia kiundani zaidi natoa elimu.
Sasa kwa nini mtu usio unampa taarifa kwanza, unamkuta mtu anakula tu from nowhere, unavamia hapo hapo na watu wako, mtu umpi taarifa. Yani una target nini? Sitakuja kuumia.
Ni kweli, na ndio maana nimeamua kufanya hichi ili kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi anazozifanya, kwa sababu tunachoamini wahalifu mtaani sio kwamba hawapo, wapo, na serikali na mbinu za kuhakikisha tunaondokana na huo uhalifu.
Samia Suluhu Hassan ya. Sasa.
Lakini kwa mimi kama kijana Mtanzania nimeamua kutumia mbinu hii kwa ajili ya kutoa wale, kwa sababu nasema watu wanakula bila kunawa mikono, nikimkuta mtu namsingizia, lakini kama alikuwa anakula bila kunawa kesho ataacha, hata Kama nitapigwa lakini nitakuwa nimesaidia serikali kuepusha au kuondoa adha ile inayoendelea.
Sasa yeah. Kwa hiyo unatumia ukomedian kufikisha ujumbe au unatumia uandishi wa habari, yani uko kwenye kwa sababu mtu akikuona kwanza anaanza kufurahi, anacheka.
Aha, sawa. Na mara nyingi
Wengi hata mimi kwenye mitandao nikiingia mimi ni watu ambao wanachukulia na ujumbe wako unafika, watu wanaangalia wengi tu.
ya ni kweli, na labda kuhusu hilo ni kwamba natumia kipaji changu cha kuwa comedian kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba kitendo hiki ni sahihi, kitendo hiki si sahihi.
Sio sahihi. Sawa.
Na je, kwa Komando ndugu yangu, na pia na wewe nimeona watu wanakuzungumzia sana kwamba unaweza kuwa usalama na nini, issue kama hizo zimetokea sana. Na je, kwa upande wako unapitia changamoto gani ambazo zinakukuta kwenye kukusema kwenye swala hili ambalo hata mimi linanikuta, wananihusisha mimi na kuwa kama usalama labda mtu wa kitengo? Wewe unapitia changamoto gani kwenye hili?
Changamoto zipo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanashindwa kunipa connection, wanashindwa kunisupport wakiamini labda mimi niko vizuri, mimi usalama, mimi nina hela, kumbe sio hivyo. Sijui unaona mimi ni muuza madafu tu ambaye nilipata bahati ya kupeleka madafu pale Ikulu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia watu wanisupport, watu wanipe michongo kwa sababu mimi mwenyewe natamani kufika mbali.
Okay, hongera sana na naamini tutafika. Na mimi naomba hiki ambacho watu wanatuhusisha nacho au hili jina ambalo watu wanatuvalisha kwamba huyu atakuwa usalama, nadhani tutumie hiyo nafasi kama kuhakikisha watu wanakaa kwenye mstari mmoja ili kusudi tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye jitihada zote anazozifanya.
Samia Suluhu Hassan, ya.
Tunaona viongozi wengi wanafanya jitihada kubwa na maendeleo wanayofanya makubwa. Paul Makonda ananyosha mambo yanakaa vizuri, na sisi ambao wanatuhisi hivyo labda tusitumie huo udhaifu vibaya. Umeona kwamba tuunge mkono jitihada ambazo zinaendelezwa. Na je, mpaka wewe watu wanakusema hivyo kwamba wewe utakuwa usalama na nini, je, serikali wameshasema lolote kuhusiana na hichi?
Sijajua ila
Hiyo ningeomba yani hiyo ningeomba tusigusie sana kwenye hayo mambo kwa sababu kuna mambo mengine ya private ya huyu ambayo si nilikuwa kuwa public.
Sawa. Okay. Sawa sawa. Mtazamaji, umeona tulikuwa na bwana mtaalamu hapa Komando Madafu almaarufu kama Komando Madafu, ambaye anafanya ngumi au sio bana, anafanya ngumi lakini anajihusisha na biashara ya kuuza madafu na amefanya hiyo biashara yake imemletea umaarufu mkubwa sana. Sasa watu wengi sana wamemhusisha kwamba ni usalama na nini, lakini hata mimi pia watu wengi wamekuwa wananihusisha na hivyo kwa sababu ya content zangu, lakini niseme tu kwamba mimi sio, na nitaendelea kufanya jitihada zote kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika jitihada ambazo anazifanya. Na nilikuwa na ndugu yangu kama unavyoweza kuona hapa, na hayo madafu huwa unanunua wapi na unayauzia maeneo gani sana?
Nanunulia Kigamboni ndo napokaa na nauzia Masaki.
Umeona, amesema hayo madafu mara nyingi sana anayachukua sehemu moja huko Kitwiru. Kitwiru kule kuna madafu ambayo yamekaa muda mrefu na yamefika stage sasa yanaanza kuharibika haribika, ndo anayauza yeye. Sasa yanawauma watu tumboni, na inafika stage watu wanaharisha. Mtazamaji, sasa umeona hata hii kofia hafui. Hii kofia hafui, ana miezi mitatu mtazamaji havui hata kofia. Sasa bwana mkubwa, kwa nini huvui kofia? Wewe ni mtu umemwona hata yeye alivyo, macho yake anaonekana meusi kabisa, anaonekana kabisa mchawi huyu. Macho yake anaonekana kabisa mchawi na anaonekana
Unamuelewa banki nini tunatafuta naye. Hebu mweka chini.
Sasa blaza, tunaongea tu vizuri.
Tulia. Twende kwenye pikipiki, kapanda kwenye pikipiki twende naye.
Sasa
Panda kwenye pikipiki twende naye. Weka juu huyu. Kalia chuma hapo, weka chuma.
blaza, vitu vya kuongea, kameramani ongea naye basi.
Tulia, tulia. Tulia.
Sasa mzee ongea naye.
Mnavuka mipaka. Kalia chuma, washa chuma.
Wewe ongea naye basi. Wewe washikaji nyinyi wote mnashindwa kuongea naye.
Washa chuma, hamna kuongea naye oya. Tapasua simu hiyo. Simu tapasua, tapasua simu hiyo, tapasua simu, tulia.
Sasa wewe mnashindwa kuongea naye mwanangu. Oya, mnashindwa kuongea naye basi.
Washa chuma hiyo.
Oya, ongea naye basi.
Washa chuma tutoke naye huyu.
Sasa wajamaa wananichukua na wewe unaangalia mwanangu.
Washa chuma, toka chuma tuondoke naye.
Oya, angalieni, kuweni makini basi.
Mbele kule.
Oya mwanangu, watu wana nani mwanangu?
Washa chuma, toka tuonyesha mbele kule.
Oya basi utawapigia wazee basi. Oya mwanangu, sasa.
Achana nayo hiyo.